Bwana asifiwe. Hii yote kila mtu anaielewa. Ni wakati wa Paulo na Sila walipokuwa wanatekwa nyara, walipokuwa wanahubiri Injili, naye mfalme akakataana na Injili yake. Bwana asifiwe. Maandiko yanasema ya kwamba katikati ya mambo ama kukeleleshwa ama kuonewa vibaya, maandiko yanasema ya kwamba walishikwa na wakarushwa gerezani. Bwana asifiwe. Na wakafungwa minyororo, ikawa hawawezi toka, ikawa wamefungiwa vile hawatafanya chochote. Lakini maandiko yanasema ya kwamba walipoenda gerezani hawakuenda kukaa tu hivyo, walienda wakaanza kuomba. Bwana asifiwe. Maandiko yanasema ya kwamba sauti ya Baba ikasikia ikiwa juu mbinguni, ikasikia kilio hawa wana wa Mungu, akaona sio vyema wakae kwa jela, na kando na kuona sio vyema, maandiko yanasema ya kwamba Mungu ndiye alituma kukuwe na tetemeko. Bwana asifiwe. Na vifungo zenye walikuwa wamefungwa nazo zikafunguka. Praise God. Uko hapa na labda zile vifungo uko nazo umeishi nazo miaka mingi. Praise Jesus. Labda uko hapa na ile shida uko nayo umekuwa nayo miaka mingi na hujui utaitatua aje. Bwana asifiwe. Siri ni kuomba na kuamini Mungu. Maandiko yanasema ya kwamba walipofunguka jela, kila mtu alifunguka. Maombi yako yanaweza fungua kwenu, maombi yako yanaweza fungua njia za wengine, maombi yako yanaweza shikilia wengine kwa kuaminika kwako. Bwana asifiwe. Hawa hawakuwa na silaha, hawangeweza kujipigania, hakuna kitu wangefanya, ila tu walikuwa wanaamini Baba. Naye yule mkuu wa sel alikuwa anaamini juu wamefungwa na wamefungiwa. Na ukiangalia sel venye kuna kuanga vitu ni za chuma kila mahali, hata zile vifungo zinawekwa pale, huwezi jitoa, lakini Mungu hakutambua. Zote tetemeko la ardhi iliingia, zikajifungua zote, na kulikuwa usiku wa manane. Maandiko yanasema ya kwamba all of a sudden ikafunguka. Mwathani agocwo. In fact, hata mwenye alikuwa amekaa pale kuangalia ndio wasitoke, aliona venye kumeenda, akashindwa, nitaambia huyu mkubwa wetu aje, nitaambia mfalme kumeenda aje. Bwana asifiwe. Lakini yeye mwenyewe kwa sababu ya kuhuzunika na kutoshindwa vile atafanya, akajaribu kujiua. Bwana asifiwe. Asubuhi ya leo maadui wako watakuona umeinuka, washangae, washindwe watafanya nini, waone kama wanaweza jinyonga. Yeyote yule alisema hutafaulu kimaisha, atakuona leo ashikwe na tetemeko la ardhi, yeye mwenyewe atingizwe, arudi mahali ulikuwa. Mwenye alikuwa amesema familia yako haisongi, ni yeye naongelesha asubuhi ya leo, hana mamlaka tena katika maisha yako, hauko jela tena. Si hata malaika amesema tumefunguka, hauko jela tena na hautarudi. Maana hata mwenye Serve a living. Hata wale wanatembea kwenye wanatembea, ukumbuke hata kwenye wanatembea, huyo bado ni Mungu anaabudu. Mungu akisema watakufa leo, watakufa. Mwenye anazungukanga huku na mavitu usiku akiwa na suti ya Mungu, ukijaribu kumshika hawezi shikika, maana anataka muishe. Usisahau hata yeye ni wa Mungu. Mungu akisema hutembei, huwezi. Kwa hivyo usiyumbayumbe, maana saa hii huombi, ati huoni ndoto, ati saa hii mambo imekwama. Umetoka jela asubuhi ya leo. Umetoka jela. Na kitu ya mwisho nataka ujue, sio wewe ulijiweka jela, ni shetani alitumia mwanadamu. Na ndio maana kila siku nalia huyo mguu, ndio hiyo kichwa, ndio hiyo tumbo, unaishi na madawa. Kwa maana kuna mtu aliapa unaishi hivyo. Huyo ndio nataka tuambie, ukitaka kujinyonga, jinyonge leo. Ukitaka kujiua, jiue leo, maana tumetoka gũtirĩ njera rĩngĩ. Bwana asifiwe. Tukiendelesha ibada yetu ya asubuhi ya leo, jua umefunguliwa, jua haulii tena, jua hakuna shida tena, na ujue sasa furaha yako imerudi. In fact unaweza kuwa huna furaha, in fact unaweza kuwa hata huna mtu wa kuongelesha. In fact kwa vile sasa leo ulikuwa na sifa, unaona ukiambia mtu stori zako atakubeba aje? Wachana na wao wote. God. Bwana asifiwe. Patia Mungu kila kitu, na anataka tu umkumbushe kwamba anajua. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.